Oh yeah, bwana, kama kawaida kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, makusanyiko story kale ambazo zimekuwa zikigonga mwamba kupitia mitandao ya kijamii alafu hapa ndio sehemu ambayo unakuwa ukikusanya yote. Cha msingi tu ni kustick nasi kwa kengele na kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Sallam SK ameamua kutoa jibu lake ambalo wengi sana tulikuwa tujalizania. Jibu hili limeenda moja kwa moja kwa mablogs, mitandao ya kijamii ama wote wale ambao walikuwa wanataka kuaminisha issue ambayo ilikuwa sio kabisa. Juzi kati tu hapa Sallam SK alionekana kupokea ujumbe fulani hivi kutoka kwa Davido kama kumshukuru, kuonesha kwamba Davido alikuwa ni mtu ambaye bado anaendelea kuthamini sana kazi ya muziki ambayo Diamond alikuwa anaifanya. Video hii ilipostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Sallam SK na kuonekana kama ni mtu ambaye alikuwa anafurahia kuona mafanikio pia ya msanii ama mtu ambaye amekuwa akimanage. Lakini baadaye kidogo tukaanza kuona Sallam SK, nazungumzia siku ya jana tu, Sallam kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama aliondoa kabisa yule uelelezo ambao unamuonesha yeye kuwa ni meneja wa msanii Diamond Platnumz. Alitoa kuonekana kwamba Sallam SK managing Diamond Platnumz, mwisho siku ikabakia kama Sallam SK businessman. Hii ni issue ambayo watu wengi sana tukawa hatujaielewa. Inawezekana ikawa Sallam ameamua kuachana na kazi zima za kumanage wasanii, kwa sababu tunafahamu Sallam alikuwa na manage wasanii kama kina AY na Vikenzo pamoja na star mwenyewe mkubwa zaidi kupitia barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So baadaye baada ya kuitoa na kubakia kama businessman, issue ikawa inaonekana kama Sallam huenda akaamua kutupilia chini kazi nzima ya kumanage wasanii na kuendelea kufanya mikakati ya kuwa kama mwanabiashara, mfanyabiashara fulani ambaye anaendelea na mbanga zake. So mitandao mingi sana, naweza nikasema mablogs mengi sana, hii taarifa ilitembea sana kupitia mitandao ya kijamii wakiongelea kwamba huenda Sallam SK akawa ameamua kuachana kabisa kufanya kazi kupitia kwa label ya WCB na vile kuacha kabisa kumsimamia mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia hapa barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So leo kupitia ukurasa wa Instagram Sallam SK akaamua kutupa dongo kwa mabloggers, mitandao ya kijamii, lakini vile waandishi wa habari mbalimbali ambao huenda siku ya jana waliisambaza sana hii issue nzima, na hii ilitokea tu baada ya kubadilisha bio yake. Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kwenda hivi na kuandika picha. Kwanza alipost picha ambayo inamuonyesha yeye na Diamond Platnumz. Picha hii ilikuwa ni picha ambayo alipigwa ilivyokuwa barani Ulaya, kipindi ambacho kilikuwa ni zile shows ambazo Diamond alikuwa anazifanya. Sambamba na hii picha ilikuwa ni caption nzito sana ambayo kama ninavyofahamu Sallam SK mara nyingi sana naweza nikasema ni mwongeaji fulani ama ni kielelezo fulani kupitia lebo ya WCB, hususan zaidi kama issue ikiwa inamuhusu msanii ambaye amekuwa na manager ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Sallam kwenye ile picha anaonekana kama anamuonyesha Diamond Platnumz kitu fulani, alafu kwenye caption aliandika hivi: umeona wale wanataka kuboost viblog vyao vimekosa habari, sasa wacha tuwape habari njema, au unasemaje? Akamtaga Diamond Platnumz, wajiandae leo au kesho kwenye Insta Live. Yani kama swali. Kuna issue ambayo Sallam SK ametusanua. Cha kwanza ameelezea kwamba ile habari ambayo huenda tulisikia kwenye bloggers nyingi sana kuhusiana na yeye kuto kummanage msanii Diamond, hii ni issue ambayo haiko kabisa. And bado Sallam SK ameendelea kuwa ni mtu ambaye anamsimamia mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Kama vile kuna issue hapa ameitoa na kuelezea kwamba alivyomtag Diamond Platnumz hapo akamuuliza wajiandae leo ama kesho kwenye Insta Live. Kuna kitu ambacho huenda Diamond akawa anahitaji kuongea kupitia Insta Live yake. Wengi tulizania kwamba huenda ikawa kuna issue ambayo anataka kuiweka sawa zidi kupitia kwa leo WCB ama vile naweza nikasema kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa ndani kwa siku 14 na kizungumzia alivyokuwa ndani ya quarantine. So kuna vitu vingi sana ambavyo hakuvifanya kupitia mitandao ya kijamii, na huenda huu ndio muda mwafaka kabisa ambayo Diamond atakuja kufanya. Kama vile inawezekana kupitia Insta Live yake akawa anatoa alert ya nyimbo mpya, ama ndio mara ya kwanza kabisa pia akawa anatugongea live ya ngoma yake mpya ambayo aliahidi alivyokuwa ndani ya quarantine kwamba atakuja kuitoa. So hii ni post ambayo Sallam SK ameiongelea, alafu kama kaacha maswali hivi kwamba unahitaji iweze ikafanyika leo kupitia Insta Live ya msanii Diamond Platnumz ama iweze kufanyika siku ya kesho. Baadaye kwenye caption ama naweza kuzungumza kwenye comment, mzee mzima Diamond Platnumz alishuka na kusema hivi, nakusikilizia mzee profesa, alafu akamwambia wewe nipe tu susu share. Yani ni kitu ambacho kama Diamond alikuwa anaendelea kukiri kwamba Sallam ni meneja yake, na ndio maana akawa anamuomba ruhusa tu kufanya hicho kitu. Aidha inawezekana ni hicho kitu cha kuingia kupitia Insta yake live ama huenda kutoa ngoma kama alivyotoahidi kwamba hey, very soon anaweza kadondosha ngoma mpya alivyokuwa ndani ya quarantine.
Na meneja yake Diamond Platnumz mwingine ambaye anafahamika kama Babu Tale, ambaye pia anafanya kazi kubwa sana katika kummanage mwanamuziki Diamond Platnumz. Yeye pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Sallam SK, baada ile caption alikuja kucomment kuandika kwamba Mende sema muda tupasue jipu. So hii ni issue ambayo bado inaonekana kwamba huenda wakawa ni watu ambao wanapromote ngoma pa, ama huenda hii issue ambayo Sallam SK amekuwa akiuliza ifanyike leo ama kesho, ikawa sio issue ambayo inaweza kufanyika kama Insta live tu, badala yake ikawa ni kudondosha ama kuporomosha goma jipya kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Mpaka sasa mafanikio ya ngoma yake ambayo ilikuwa ina trend ambayo inafahamika kama JEJE tayari imevuka mwamba zaidi na kufikisha milioni 11 watu ambao wamekuwa wakiitazama kupitia mtandao wa YouTube. So ni ngoma ambayo tayari imefika kwenye sehemu fulani ambayo inaweza kapisha ngoma zingine kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ziendelee kufanya poa zaidi. Hii ni ngoma ambayo kwa mwezi mzima imekuwa kitamba, imefanya poa sana, lakini vile ndio ngoma kwa 2020 ambayo imetoka kwa msanii Diamond na bado imeendelea kufanya vizuri sana, ikiwa ni takriban mwezi tu, lakini mpaka sasa hivi imeendelea kuchila ukinoma sana kupitia mitandao ya kijamii. So habari ya mjini ni kwamba Sallam SK na Diamond bado wako pamoja na ni watu ambao wanaendelea kufanya kazi. So ile issue ambayo ilibadilisha kwenye bio yake huenda isituchanganye kabisa. Ile ni issue ambayo labda mtu ameifanya tu kama kawaida, ikiwa ni mtu ambaye hii ni issue yake ni binafsi. Zaidi ukizungumzia account ya Instagram ni issue ambayo mtu anaweza kaitumia kibinafsi zaidi. So kila kitu anachokifanya ni issue ambayo inakuwa kimuhusu, na Sallam SK kasanua kwamba bado yuko na Diamond na kila kitu kitaendelea kuwa under control. Lakini vile alivyotoa ali cha kuonyesha kama Sallam amekuwa ni mtu ambaye kama meneja ana sauti kubwa sana kwenye muziki wa Diamond Platnumz, na ndio maana hata ile ngoma ambayo Diamond alituahidi kuifanya ama kuitoa alipokuwa ndani ya quarantine ilishindikana kutokana na hali ya Sallam SK ilivyokuwa. So this time baada ya Sallam SK kupona kila kitu kuendelea kuonekana so fine, huenda ndio muda wenyewe mwafaka kabisa wa Sallam SK kutoa ruhusa ama kutoa one step ahead ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz anaweza kaifanya kudondosha goma jipya ambalo amekuwa akilisuka muda mrefu sana tangia alivyokuwa ndani ya quarantine. Vile vile mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa kama na kiu fulani cha kusikia ngoma yake. Ukiangalia ama wengi sana sasa hivi wako ndani ya karantini, wengine wako lockdown, so kidiza fulani kuna ile burudani ambayo imekuwa ikikosekana, na kama ninavyofahamu ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akitoaga zile ngoma kale ama ngoma zake zimekuwa ni zile ngoma ambazo zimekuwa zikiburudisha zaidi, sio tu bongo lakini hadi nje bongo habari wanayo. Ndio maana Diamond Platnumz ni miongoni mwa wanamuziki kupitia Afrika Mashariki na Afrika kijumla ambao wamekuwa wakifanya poa sana kupitia muziki, alafu bado kidiza fulani Bongo Flava ama muziki wa Tanzania umekuwa ukipata flame kubwa sana sehemu mbalimbali kutokea duniani. Vile vile inawezekana issue nzima Sallam SK kubadilisha bio yake ilikuwa ni kama kakiki ambacho amekuwa kikasuka. Kama unavyofahamu ni kwamba WCB ni watu ambao wanapenda sana kucheza na akili za watu, kwa vile wanapenda sana kutengeneza attention ambayo inaweza kusababishia vitu vingi sana. Hii ni issue ambayo hatuwezi kuwalalamikia kwa sababu ni sehemu ya biashara, ni sehemu ambayo mtu anaitumia kuendelea kuteka attention kubwa sana kwenye muziki wake, alafu kidiza fulani mashabiki wanakuwa na flow kinoma sana. Sasa hivi ukizingatia juzi kati kulikuwa na kaisho ambako kameingia kama kakiki ambacho kalikuwa kamefanywa na timu pinzani, nazungumzia Konde Gang ama Harmonize, baada ya Harmonize kuonekana kwamba either alimchiti mke wake Sara kwa kumtumia video vixen ambayo alimtumia kupitia ngoma yake ya Bedroom. Hii ni kiki ambayo ilikuja kuja ghafla ghafla sana na huenda ilileta mafanikio makubwa sana kupitia ngoma hiyo ya Bedroom au kupitia Afro East Album. So WCB sasa hivi wamezinduka baada ya kuona kama inawezekana dogo ambao alimfundisha wenyewe kuendesha gari, this time amekuwa ni mtu ambaye anakuwa ni fundi mkubwa sana kwenye gari hilo. So this time ni kama Diamond amejipanga na timu yake nzima kuja kumkalisha tena Harmonize na Afro East Album yake ambayo imekuwa ikifanya poa sana sasa hivi. Inaonekana ni kama Afro East Album imepata airtime kubwa sana kwa sababu pia mwenye muziki mwenyewe kupitia hapa Tanzania ni kama amesiz fulani vina kumwachia nafasi kubwa sana ya Harmonize kuendelea kutengeneza muziki. Alafu kidiza fulani inaonekana kama ameanza kuvimba sana na kujiona anaweza, kati kuna watu ambao wameamua kumlegezea kamba, ndio maana amekuwa akifanya poa sana. So inawezekana aka ni kakiki ambako kamesukwa na timu nzima ya WCB ama muziki wa Diamond Platnumz ili waje dondoshe dude ambalo linaweza likafanya poa sana ama kuziba zile zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni kama unavyofahamu kabisa, Diamond Platnumz akitoa na ngoma yake basi kuna kuwaga na issue ambayo wanamuziki wengine ni kama hawajatoa ngoma kabisa. Kama alikuwa ni mtu ambaye hajaingia kabisa kwenye trending, hafla tu baada ya ngoma kudondoka anakamata kwenye number 1 on trending. Hii ni story ambayo tumekuwa tukizongelea sana kwa sababu ni mtu ambaye anafanya poa kwenye muziki, ni mtu mkali sana kwenye muziki na heshima yake kama legendary bado imeendelea kukaa safi kabisa kupitia muziki huu wa Bongo Flava.
So currently tunasubiri baada ili janga ambalo limekuwepo sasa hivi la Corona kuweza kukata, basi kila kitu kitaendelea kuwa fresh. Nazungumzia swala zima la shows ambazo Diamond amekuwa akizifanya, kwa sababu wengi kama kiuzuni fulani kiliingia, hususan zaidi team WCB ambao alikuwa naamini kwamba Sallam SK alikuwa na mchango mkubwa sana kupitia mziki wa Diamond Platnumz. Hili ni swala ambalo limekuwa la ukweli zaidi. So wengi ni kama waliofia Sallam kama atakuwa ameondoka kupitia WCB ama Sallam akiwa hafanyi tena kazi ya kummanage msanii Diamond Platnumz, huenda kuna kutereza fulani na kutereka kupitia mziki wa msanii huyu Diamond. So big news ni kwamba Sallam bado yuko na Diamond, na Sallam pia ameendelea kutuahidi kuja na magoma kibao sana kutoka kwa msanii wake Diamond na kusema kwamba 2020 bado ni mwaka ambao umeendelea kung'ara zaidi baada ya Jeje kufanya poa sana na ngoma kibao kabisa zikiwa back ambazo zimeendelea kusukwa na msanii Diamond Platnumz. Yuko tayari kutoa muda wote pale tu Sallam atapotoa heshima ya kwanza kabisa ngoma hizo ziweze kutolea. So unaweza ukatuni kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz ama ya Sallam SK, ambao huenda usiku wa leo ama siku ya kesho inaweza kafanyika kitu moto kabisa, ama zungumzia ile habari ambayo Sallam ametupatia kwamba kupitia Insta Live kuna kitu ambacho huenda Diamond Platnumz atakuja kukiongea na hichi kikaweza kikafunga kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia hapa Bongo Tanzania. So mimi ni Tupe kila siku naendelea kukupa story kali alafu zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So hii ndio sehemu pekee, cha msingi ni kusubscribe kwa kengele ili upate ule uhakika zaidi wa kuvimba na story kali ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So till next time, chala kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.